Kurudia we, pambana na hali yako we, basi ukiibuka naibuka na wewe, ukizama nazama na wewe.
Mama
Waganga wamekushindwa kwa kufunga,
Mwari Kigego mambo umewavuruta.
waganga wamekushinda.
Eh bana, wakati ili goma linapigwa hapa, niliona kidogo hali ya hewa kama itakubadilika.
Ndio.
Watu wa hip hop kama wanarudi nyuma hivi.
Mwambie huyu mwenyewe ni hip
Wanaogopa eh?
Nikasema watu wa hip hop vipi tena?
huyu mwenyewe ni hip hop ile mbaya.
Nashangaa.
Au umesahau mkwaju wake na Fid Q.
Sasa ndo nashangaa hapo. Eh bana, by the way, dude ambalo amepiga Isha linaitwa Watu na Maisha Yao kudadadeki. Ndio vile ambavyo umeona hip hop pia wakiwa na maisha yao, ndio watu na Isha naye anajaribu kuwaonyesha kwamba watu na maisha yao.
Ndio. Anakwambia na sisi ndio.
That's a brand new joint kutoka kwa Isha Mashauzi, ladies and gentlemen. Huyu ndo queen wa taarab wa washikaji zangu.
Ndio.
Hapa nimeona venyewe ambavyo washikaji zangu mlikuwa mna vibe. Hivi tuko na Juru by the way.
Ndio.
Ni kama watu wa hip hop wanajisikia weird kucheza taarab, wanaona kama bwana misingi vipi babu?
Haina hiyo. Kwani misingi si hata kwenye taarabu unaweza ukapiga content kali.
Kabisa kabisa kabisa.
Ina kitu.
So issue.
Zamani ndo walikuwa wanahisi kwamba wakicheza taarabu wanaonekana wajomba. Lakini siku hizi kwanza imekuwa vizuri, na ninadhani tokea nimeanza kuimba ile nyimbo na Fid Q wameanza kuelewa.
Sure.
Kweli.
Yes, kwa sababu muziki ni muziki, muziki wa taarabu by the way ndio unatakiwa uwe muziki wa kuitambulisha Tanzania. Asikwambie mtu.
Sio singeli tena.
Ah, we.
Hata Chidi ashai kupigaga na mzee Yusuf moja kali.
Singeli nakupa hiyo Singeli. Msaga Sumu alikuwa anakuja kwenye bendi yangu live, alafu ndo anachukua kule anaenda kupeleka kwenye hizo mashine zao, wanaongeza speed, wanaimba hivyo.
Ilianza kwa taarabu. Tempo inapelekwa mbele hivi. Ndio.
Kwa taarab ndio inabidi iwe mdundo wa taifa.
Kwa hiyo wao exactly,
Hakika.
Singeli tupige chini.
yani waendelee kwa kufanya kazi, lakini kwa muziki ambao utaitambulisha Tanzania ni muziki wa taarab.
Pekee.
Yeah.
Mi kweli mi mpenzi wa taarabu.
Ngoja muziki, tuna miaka 30 ya Bongo Flava.
Ndio.
Kuna bendi inaitwa Nadir Safari na miaka 105 ipo Zanzibar.
Du. Taarabu hiyo.
Hatari. Miaka mia ngapi?
105. Tena hiyo ni 2021 I think. Kuna maana sasa hivi itakuwa ni 100 kama na 9 hivyo.
Kwa maana yake taarabu ndio iwe mdundo wa taifa. Taarabu ndio iwe muziki wa kutambulisha Tanzania.
Sio ndio hiyo, ndio iko hivyo. Kwa sababu hao wenyewe watu wa hiyo singeli wametoa hizo idea kutokana na taarab.
Dhahiri. Kweli.
Unajua sasa hivi Isha, tawe kumkuta anasikiza taarabu yeye anaanza kuogopa mama yangu.
Hapana, yani kiukweli niseme hivi.
Unasikia SGR inaenda Zanzibar.
Yaani unajua kila kitu mtu anaweza akawa anasikiliza nyimbo ngumu kama hip hop lakini bado hayuko katika misingi ya wanaume.
Kweli.
Yaani iko hivyo. Kwa hiyo sio muziki wa taarabu unamfanya mtu aonekane hivyo.
Afu
Mimi nikiona, kwa sababu nina clip, ningeniambia mapema hiyo mada ningekuonyesha. Nimeenda Songea mwezi uliopita, kulikuwa na event ya wanawake. Airport imekuja kupokelewa na wauni watupu.
Unaona?
Bana.
Na wote walikuwa wanaita Isha, Isha. Yaani hakuna aliyetumwa, ni mapenzi yao.
Masela wote.
Yeah. Kwa hiyo mtu kama yule na anasema kabisa tunataka nyimbo fulani atuimbie, nyimbo ya mama.
Bana.
Kwa hiyo inaweza nikawa niko inspired na wao kwa sababu ya kwamba anaimba nyimbo ambazo zinamfanya mtu a feel proud. Wewe ukimkera mama yako ukimwekea nyimbo yangu ukisikiliza inakuwa sio mbaya hivyo.
Messages nini? Amna.
Richi, Richi.
Tumefeli sehemu gani ambapo
Hebu
Richi, Richi.
tumesababisha? Subiri kwa dakika moja.
mchambuzi kidogo wewe.
Tumefeli sehemu gani ambapo inafanya sasa hivi kijana hasa watoto wa kiume akionekana anasikiliza taarab anaonekana sio kijana ambaye amenyooka?
Kabla hujamaliza hiyo mada, yeye mwenyewe kijana ndo amefeli kwenye maisha yake kwenye kuonyesha msimamo wake.
Kijana mshamba huyu. Kwa kifupi.
Lakini muziki wa taarabu hauwezi kumfanya mtu aonekane yeye sie
Kwa nini?
Kweli.
na hayupo kwenye misingi ya
Kwa haina
Hebu
wanaume.
ubaya kumkuta kijana asikiza taarab.
Yaani haina kabisa. Haina kabisa.
mfano mrahisi akati nakuja endesha gari, angalia nyimbo gani nilikuwa nasikiliza.
Haya, mwana Hawa Ali nimekinai na umaskini wangu.
Sasa wewe umejificha sana. Sasa hivi ndio unakuja kutuonyesha, mwanzoni ulikuwa usemi.
Eh?
Mimi hata nilikuwa na road trip na taarabu kwa sababu ndefu.
Si ndio? Manda ulikuwa unataka kusemaje?
Mimi nilikuwa na swali kidogo.
Sogea kwa hivi pembeni juu kidogo.
Unajua nikwambie kitu Richi. Kaongea kitu cha msingi sana.
Sure.
Sasa hivi unajua kwenye nchi yetu tunahangaikia kupata sound ya taifa, si ndio? Na watu wengi wana prefer singeli.
Singeli.
Yeye kazungumzia upande wa taarabu na akasema kuna bendi na miaka 109.
Yeah.
Lakini mimi swali langu ni moja. Of course tunataka iwe sound ya taifa, lakini tunafahamu mziki wa taarabu ni mziki wa mwambao wa pwani. Ukitoka Dar es Salaam, utaenda Tanga, utaenda Lindi, utaenda Mombasa, utaenda Lamu. Ukishavuka mipaka hiyo, tayari kwenye upande wa sound ya taifa tunaiondoa sasa.
Sawa.
Inakuwa ya wote.
Taarabu
Singeli inaenda kwenye mpaka gani na gani?
inaenda Mombasa.
Singeli nazungumzia.
Singeli hapa hapa Tanzania tu. Singeli huwezi kusikia popote.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Mimi nimezaliwa Mwanza Bugando hospitali. Babangu na mamangu wanatokea Musoma. Unadhani kwetu kuna bahari ya Hindi?
No, ni mimi nimekuuliza swali tunavyofahamu sisi.
Mimi ndo nataka nikufahamishe ya kwamba muziki kama muziki ni ile ala iliyopo inayosikika masikioni.
Yeah. Yeah.
Hata ukipeleka Hispania, uende South Africa, uende Marekani, uende wapi, ukianza tu kuplay beat, mtu anajua this is from Africa, this is from Tanzania, this is from South Africa.
Sahihi. Yeah. Yeah.
Hicho ndo ambacho nakimaanisha. Kwa hiyo haijalishi, sisi tunatakiwa tu feel proud na bahari yetu ya Hindi tulionayo.
Yeah.
Kwa ule muunganiko wa Mombasa, Zanzibar, Pemba na Tanga, isitufanye sisi tukasema kwamba Singeli ndo muziki ambao unasikilizwa kote.
Yeah, kabisa. Naam.
Si ndio? Bana, tuko na Udani Gang hapa.
Ah.
Mzee wangu nisaidie, anachokisema chochote cha kwake anacho hichi. Hey. Arusha mnasikiza taarab?
Hapana, si.
Kwa nini?
Muulize anatokea wapi.
Baadhi
Ngoja. Arusha sehemu gani?
mimi natokea Arusha Mbauda.
Si, of course sijui nini sana, lakini mimi nimeshafanya matamasha mengi sana Arusha.
Yaani kama alivyosema brother hapo hivi, taarabu ni mziki wa kina mama zetu yani.
Mpaka baba zetu pia wanacheza.
Na baba yewe baba, lakini vijana sisi ma new generation tumekuja na style nyingine, lakini wa baba of course yani wa baba wa zamani wa mama zetu,
Na ndio maana wanaume pia wanaimba taarab.
Kwa kama wewe vijana kama wewe Arusha tukiwa hatuwezi kuwakuta wakisikiza taarab.
hata kama anasikiliza atasikiliza kwa siri sana, si unajua?
Sio kweli. Yaani naomba huu mjadala uendelee mpaka kipindi cha kesho.
Ngoja wewe kabisa.
Yaani kabisa.
Kwani ule mziki ambao mlikuwa mnafanya kipindi kwa kina Juru, mbululu mbululu mbulula.
Sio kipindi hiko.
Mike hii
Si ndo kama hiyo hiyo yenyewe imenileta hapa.
Hii hapa kisema cha.
Mimi ni mtu ambaye nasikiliza miziki yote. Mimi najua wasanii wengi sana. Huyu wenyewe mimi namsikiliza sana. Ndio maana hapa hata ukiona nikichana naweza nikawa na sound yangu. Yaani mimi nasikiliza kila kitu ili ni sitaki kuwa hivi.
Si ndio?
Kona kona kidogo nini unyama.
Kwani Kida, wewe ukisikiza taarabu unajisikiaje?
Sio kama sijawahi kusikiliza. Ndio kama hivyo naambia nasikiliza kupitia watu fulani ambao wamenizunguka.
Yaani wewe kama wewe huwezi kutenga time yako sababu ni play do daily hapa la Mashauzi. Nione lina kitu.